Yes, hii ni Bongo Trendy Digital na leo bwana tuko maeneo fulani hivi ya Ubungo na huku bwana kilichotuleta leo ni Davido wa Bongo. Ndugu zako bwana hapa, ndugu zako. Ah, mambo vipi ndugu yangu?
Kwa shwari, inakuwaje?
Za uzima.
Shwari wakati.
Bwana, ndugu zako hapa Bongo Trendy Digital.
Yeah, okay.
Tumekuja kwa ajili ya kukutana na Davido wa Bongo.
Ah, Davido. Ah, okay. Naisa atakuwa ndani.
Sasa sisi tulikuwa tuna appointment naye.
Ngoja basi nimguse hapa kama vipi.
Sawa. Wacha mpigie ili aweze kupata uhakika wa kile ambacho sisi kimetuleta hapa. Simu inaita.
Baba Obio.
Oh,
Baba, kuna wageni wako hapa nje mzee wangu.
nani hao?
Bongo Trend.
Bongo Trend hapo.
Ah, Bongo Trend. Hao wanangu waambie waje, hamna shida.
Yeah. Ah, poa.
Waingie.
Hamna noma bro.
Tumepata nafasi ya kuingia. Sasa njoo njoo hapa bwana, kama unavyoona ndo sehemu ambapo bwana mkubwa na ndugu yangu vipi tena, mbona mabegi tena ndugu yangu?
Karibu baba.
Mambo vipi?
Show inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Mbona mabegi tena?
Safari nilisema naanza show chaka tu chaka. Kwa hiyo Davido ni Njombe.
Kwa hiyo hii safari ya kuelekea Njombe.
Tunaelekea Njombe.
Ndio.
Yes, kwa sababu
Kwa hiyo kumbe mguu wetu umekuwa mzuri sana.
no, unajua mimi kutoka ni trend kama Davido, watu wa Njombe nimekuta DM nyingi sana. Kwa hiyo hapa naenda kupiga Njombe show, naenda Makete, Tukuyu, Kyela kwa kina nani kina Kipotoshi na maliza nafunga.
Unafunga kabisa.
Yes.
Sawa, na sasa hivi ndio mguu ni wa kuondoka kabisa.
Yeah, hapa tupo tunaelekea airport.
Hebu tupate nafasi basi ndugu yangu tuzungumze kabla hujaondoka.
Yes. Ah, okay, hamna shida.
Mkubwa, haya mabegi ungearaniu tu tuzungumze naye pale.
Sawa sawa.
Bwana, kama tulivyoambia tumefika hapa nyumbani, lakini kumbe ilikuwa ni safari ya kuelekea Mbeya. Bwana mkubwa ana tour yake kule. Watu wa Mbeya wamemhitaji sana, Kyela huko sijui wapi. Kwanza hongera sana Njombe, Makete.
Njombe. Yes. Makete.
Sasa njoo kwa huku chini ndugu yangu.
Njoo ili tuondoke, tunaondoka saa ngapi?
Eti safari ni saa ngapi?
Ndege ya saa ngapi? Saa 9 tungewahi sasa hivi.
Saa 9. Basi sawa, ngoja tumalizane naye basi tukae pale garden ndugu yangu kidogo.
Ah, hamna shida. Yeah.
Ya, kama nilivyowaambia bana, huku ndo nyumbani ambapo bwana mkubwa anapatikana na ndo sehemu ambayo anaishi.
Yeah.
Lakini mazingira ni mazuri sana. Mimi nikasema si mbaya tuwaonyeshe Watanzania sehemu ambapo bwana mkubwa huyu aga anachile, anatulia akiwa amechoka na hebu angalia mwenyewe mazingira.
Oh, ziweke hapo nje hapo.
Weka hapo kwa sababu sio anakuja usafiri wake. Angalia, hebu angalia mazingira kwanza. Angalia mazingira. Star yoyote yule ambaye anamfuatilia au anakufuatilia lazima uishi kwenye mazingira mazuri. Kwanza hongera sana.
Shukrani sana.
Hapo una muda gani?
Hapa nina mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Sehemu nzuri sana.
Yes.
Sehemu nzuri sana. Nataka kwanza tuanze kwenye swala zima la ufanyaji wako wa kazi. Actually watu wamekufahamu kama Davido wa Bongo, lakini una shughuli zako zingine ambazo behind unazifanya.
Yes. Yeah, of course, mimi ni watu wanajua kama Obio. Yeah, Obio wa Bongo, lakini pia tunafanya contents za mtandaoni, comedy tunafanya sana. So sasa hivi naona nimehamia kwenye mziki na kwa sababu ndo maana nimeona nipige show. Tua watu wa Shinyanga nao wajipange. Kwa sababu hawezi kunishtukia. Watu wanakuja kujua mimi sio Obio mwenyewe, nimeshahama nchi.
Shaondoka. Sasa. Tuje kwenye mafanikio ya kutumia Davido wa Bongo. Tuachane na Chakatu. Kuna kitu gani kimeongezeka na pindi ambapo ulivyofikiria kwamba lazima nitumie hii content kwa sababu nimeona ni biashara kwangu? Ulipata comment gani kwa wadau mbalimbali?
Cha kwanza, siku ile mimi naingia kama Davido kwenye show. Kiukweli mimi nilikuwa nimeshona suti. Nilikuwa nimetengeneza suti moja hivi, alivaaga msanii mmoja hivi wa kwenye tuzo za Grammy. Umeona, sasa mimi nilivyoishona ilikuwa kama nilishona kwa 360,000. Sawa. Sasa kipindi nimeshona hiyo tuzo na ni tuzo na ni hiyo suti, njiani nilikuwa natoka, nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Smart J, nilikuwa natoka kule kwenye suti nikasema da, hivi kwa nini nisingie kama Davido pale? Eti sasa tunafanyaje? Nikasema natengeneza muonekano wa Davido na kuwa Obio. So umeelewa?
Akaniambia, ah, kweli kwa na suti si umeshalipia? Eh, mimi naachana nayo. So umeelewa? Kwa hiyo nikaamua kuacha kuvaa suti ili nivae muonekano wa Davido. So umeelewa? Na zile tuzo za Content Creators Awards zilipoisha tu, sawa, hakuna mshindi aliyezungumziwa ila alizungumziwa Davido. Kwa hiyo mimi pia nimechangiza sana kuziboost zile tuzo mpaka watu wajue kwani Davido alikuwa kwenye tuzo gani, si unajua zile. Ya, kwa hiyo hadi mwandaa tuzo alinipigia simu akaniambia, brother, nashukuru sana aisee, tuzo zangu zilipwaya, zilikuwa zinaenda chini, lakini wewe ulifanya watu waanze kuzifuatia na kuziongelea. Yes, kwa hiyo usiku wake hakutrendi mshindi, si umeelewa? Ankonza alishinda tuzo lakini hakutrend, lakini Davido kila sehemu, yes, na tuzo sina. Kwa hiyo kwenye matukio kama yale, na mimi watu hawanifuatilii mi, tukio lolote kubwa waga nakuja na muonekano tofauti. Yes. Yeah.
Sawa, mi nataka tuzungumzie kwenye hili. Wewe ni shabiki wa Obio?
Sana sana, mimi ni shabiki wa Obio sana sana sana. Kwani kwa nini hujaniona nimekuja kama Asake? Mimi namkubali sana Davido. Yeah, ni shabiki yake mkubwa sana. Yes. Yeah.
Na ngoma gani ya Davido unasema pana mwana nikisikilizaga hii ngoma bwana mimi inanigusa sana?
Fall. Banana follow me. Sumera paparazzi follow me. 'Cause I love you, love you. Baby follow me. Money follow you. Banana follow you. 'Cause I love you. Yes.
Yeah, bwana noma sana. Sawa. Davido ni mtu aina gani kwa? Actually nadhani huenda au kupata labda nafasi ya kukutana naye na nini. Lakini kwako wewe Davido unavyomuona tu kwenye movement zake za mziki, lifestyle yake, sponsors ambazo watu wanaendelea kumfuatilia, kwako ni msanii wa aina gani?
Davido kwanza, usiku ule wa tuzo nilipoposti nikamention pale Insta story, aliiona. Alivyoiona akatuma kicheko. So umeelewa? DM. Sasa na mimi nikajiuliza ni posti kicheko chake ama nifiche tu. So unajua zile. Nikaona sasa nikiposti nitaonekana kama da, huyu mwamba vipi tena, nani anakuwa na post chatting za watu. Lakini Davido alicheka, alienjoy ile siku. Na hisi baadaye baadaye naweza nitatengeneza posters nitazibandika Ubungo nzima za kicheko cha Davido.
Kuna matatizo.
Ni kweli alicheka.
Alicheka.
Yeah, kwa sababu nahisi ni moja ya content creator ambaye Davido anamkubali ni mimi. Kwa hiyo Davido ni shabiki yangu kuanzia sasa hivi. Yes.
Umesema wewe ni content creator na tumeona Mlimani pale ulifika siku ya tuzo, lakini pia tumekuona kwenye namna nyingi sana za kazi zako. Nataka unieleze kwenye hii kazi ambayo ulikuwa unaifanya na sasa hivi umeingia kwenye muziki. Kitu gani ambacho kilikuinspire zaidi uingie kwenye comedy?
Kwenye comedy kitu ambacho kimeni inspire ni nilianza kwanza nikawa na perform Cheka Tu. Cheka Tu nimeperform sana. Baadaye nikapumzika kwa sababu najua comedy ya kusema jukwani ni ngumu sana kuliko hizi ambazo tunazifanya nje huko. Kwa sababu huku mimi naweza nikachekesha mtu asicheke ila akakomenti moto au akacheka kweli. So nilianzia Cheka Tu, alafu mimi comedy tu nilikuwa naipenda kwa sababu nimeanza muda mrefu sana toka nilikuwa shule. So mimi niliingia kwenye fani ya comedy kwa sababu nilikuwa napenda kuwa comedian. Yes.
Na tupate comment yako kwenye hili. Umesema umetokea kwenye Cheka Tu, lakini mastaa wengi ambao wametoka kwenye Cheka Tu sasa hivi tumeona wamekuwa na maisha makubwa sana. Ukazungumzia kina Ndaro, kina Leonardo, ni vijana ambao ukiweka kwenye A-list ya vijana ambao wana mafanikio hao hapo. Kwako wewe kwenye hili unalizungumzia?
Kwanza kwa hao uliowataja, yani sidhani kama ulivyosema maisha makubwa sana, ni vile tu kuna wengine hawasemi. Comedians wengi sana wana maisha mazuri sana. Sema kuna watu hawapendi kuweka taarifa zao mitandaoni, nahisi unajua. Yani kuna mtu anapenda, yani hapendi yani wajue maisha yake, kwa sababu Watanzania wanapenda sana kumsupport mtu anayelialia mbele ya kamera. Sio, umeelewa? Kwa hiyo of course niseme kwamba pesa kwa watu content creators wanapiga deals za kutosha na Pesa kweli ipo, na wengi walioko Chekatu wana pesa, lakini wengi pia walioko wapi kule watu baki wana pesa, lakini wao hawapendi show off. Yes.
Siku ya furaha kwetu kwa sababu tuko nyumbani kwa ndugu yetu kabisa Davido wa Bongo, lakini kilichotuleta zaidi ni kupiga na story kuhusiana na maisha yake na kwa nini anamkubali Davido. Hivyo ndio vitu ambavyo vimetuleta hapa. Actually unaishi na familia hapa?
Actually hapa bwana siishi na familia kama ndugu zangu.
Yani I mean dada, mama, ndugu zako. Mbona umeenda kwenye swali hili kama unataka kulikwepa kwamba hujaoa?
Yani unajua sijaoa. Sasa ukute na yeye anaiangalia hii sasa. Akasema anaishi na nani pale? Si unajua zile ya so mimi niko mwenyewe. Yes.
Sawa. Kwenye mahusiano bado?
Mahusiano niko nayo. Why?
Sasa ndugu yangu, wewe umri unakaa sehemu pazuri hapa, mwanamke wako hataki kukaa mbali na wewe kweli?
Yani uzuri wa kipengele ambacho mimi nakizingatia kutafuta mahusiano ni mwanamke ambaye hana njaa. Kwa mwanamke wangu hana njaa kabisa, si umeelewa? Kwa hiyo vitu yeye anaona kawaida, kwao ni mara ngapi ya hichi. Kwa hiyo yes, mwanamke wangu wanajiweza kwao, si umeelewa?
We
So kwa hiyo hata hamna haja ya kumtishia tishia, si unajua zile. Kwa hiyo yeye yupo kazini anafanya kazi. Yes, kwa hiyo waka tunawasiliana hivyo, tunatembeleana hivyo easy. Lakini alafu kingine ambacho mimi watu wengi sana waga hatuposti wapenzi wetu kwa sababu yani mwanamke wangu mimi kumposti sio kwamba nampenda sana, no. Kwa hiyo ni yeye akisema baby unaweza ukaniposti is okay, ila sio kuposti posti tu kama biashara, no. Mke wangu ni mzuri sana, ataibiwa.
unawaambia nini mastaa au unawaambia nini watu ambao wapo kwenye industry ya sio tu content, lakini wapo kwenye industry ya ustaa huu, lakini wanapenda kuposti wake zao? Wewe umeniambia kwamba una mwanamke, lakini mwanamke wako ni mtu ambaye anajiweza na hujawahi kumposti. Kwa wale ambao wanaposti wapenzi wao,
Kwa wale ambao wanawaposti wake zao, sawa, wapenzi, si ndio?
hata wapenzi tu.
Wahakikishe hela wanayo ya kumlinda. Mwanamke halindwi kwa mapenzi, mwanamke halindwi kwa mbwembwe za I love you so much baby I miss you, sawa. Watu wa airport, watu wa Njombe bwana. Si ndio tulisema tunaanzia Njombe au mmebadilisha? Mimi ndo na baadaye nakuja na ndege hapo. Sawa, show iwe usiku asije wakanishtukia bwana. Haya. Umeona bwana. Yeah, promoter wa Njombe huyu.
Ndio.
Yeye analazimisha tuanzie Makete.
No. Hongera sana eh.
Umeona bwana. Kwa hiyo hakikisha unavompost mpenzi wako uwe na pesa ya kutosha. Si umeelewa? Kwa sababu mwanamke analindwa na hela tu. Hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa. Usidanganywe hicho kitu. Kwa hiyo unavomposti hakikisha wenye pesa pia wasimuone. Wakimuona ameondoka.
Sasa tutoke huko. Nadhani kuna vitu tulivyozungumza nataka tumalizie hapo.
Yes.
Ulisema wewe ni mtu ambaye una support sana kazi za Davido, lakini pia wewe ni msanii. Hebu tuimbie baadhi ya kionjo cha nyimbo zako kwa sababu wadau saizi wanakutazama, ili tukitoka hapo wajue kabisa huko Njombe Makete wanaenda kupata raha.
Yaani Njombe wajiandae, nitakuja kama Obio. Sawa? Mimi nakuja kuperform like Davido. Kwa hiyo sita perform nyimbo zangu.
Nyimbo zako.
Si umeelewa? Kwa sababu wameniita kama Davido na mimi nilikuwa na chat nao kwa Kiingereza. Kwa hiyo wanaamini Obio ni Njombe, na posta zitaanza kutembea leo jioni. Watu wa Njombe, Makete, Kyela kwa kina Kipotoshi. Naenda kuokota watu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Bongo Trendy TV.